Huwezi kabisa kukubali ujinga huu. Yaani anakuletea wanawake ndani.
Baba rudi basi ndani.
Mimi siwezi, mimi nipo hapa namsubiri. Siwezi kuondoka hapa.
Tukaongee ndani baba, unafadhali watu.
Hakuna. Yaani anakuletea wanawake ndani. Mimi nilijua mwanangu unapata amani, kumbe unapata karaha kama hivi. Mimi nipo hapa na atakoma hapa atakapokuja. Siondoki hapa. Hapa siondoki.
Hapa baba kwa watu, sio kama kule kwetu baba, tu tukaongee ndani.
Yeye anakuja, namuona ni mtu wa maana, analeta vizawadi, sijui analeta nini. Alikuja mikono nyuma, kumbe ni mshenzi kiasi hichi. Sasa mimi nimepigana vita vingi ajui. Leo atakoma hapa. Na mimi niko hapa namsubiri. Wewe ingia ndani. Ingia ndani. Mtaa wote nitauchafua huu. Mimi ndo mzee chafua mtaa. Simuogopi mtu wa jirani. Upo.
Tukaongee ndani baba.
Sasa basi, atakaporudi mume wako, mwambie ama zake ama zangu. Naenda, ila nitarudi hapa na atanikoma.
Baba.
Hawezi kunitesia mwanangu.
Baba, umesahau viatu ndani.
Hivyo viatu vaa wewe na mume wako. Yaani huyu ananitesia mwanangu kiasi cha kwamba sielewi. Nilijua yeye mwanaume. Atanikoma. Atanikoma. Mimi ndo chafua mtaa ama loata ni nguo gani? Namuozesha mwanangu ananitesea, anamletea wanawake ndani. Siwezi kubaliana naye kabisa. Yaani nitamtoa roho. Mtoto wangu kipenzi nampenda. Lo. Wewe machafua. Machafua. Chafua. Huyu mwanamke yuko wapi huyu? Ala. Wewe machafua. Yaani mimi naita kumbe wewe upo huku.
Nilikuwa nakusanya vyombo mimi nikaoshe.
Una raha gani ya kukusanya vyombo ukaoshe wewe? Wakati mtoto wako huko alipo anapata matatizo, anahangaika. Mateso anayopata mwanao, laiti ungeyajua, usingekuwa uko nyuma hapo umekaa kizembe hapo.
Sasa si ndio ongea mimi nikuelewe, mbona nizungusha zungusha?
Unielewi? Hivi wewe umepata nafasi ya kuongea na mwanao kweli? Yaani uko hapo umekaa, mtoto kule, yaani umetoka juzi kwenye jumba ile umeona kama jumba la kifahari. Unajua mateso anayopata mwanao? Wewe huyajui mateso anayopata mwanao.
Mungu, hebu kwanza punguza pressure, punguza jazba. Alafu nielekeze 1 2 3. Sasa hivi mimi nakuwa sikuelewi.
Maelekezo gani unaotaka mke wangu? Na mimi nishakwambia. Kwani mimi si nimekuaga naenda kwa mwanao?
Ndio.
Nilichokifuata nimekikosa. Nilitegemea mimi kupata pale, kufika pale, kupewa furaha, kuongea na mtoto, nipate nile pale misosi mizuri, baada ya hapo nirudi zangu nyumbani. Bora ningepata misosi, lakini niliyopata ni karaa tupu.
Sasa unapokuja hivyo unafoka unafoka, mimi nakuwa sikuelewi. Mwanangu anapata matatizo, mwanangu anapata matatizo. Matatizo gani?
Bora ningekuta chakula ningekuja hapa mtaratibu, lakini hayo maafa ya mwanao anayoyapata huko usiombe uyajue. Na ama zake ama zangu.
Nani sasa sikuelewi?
Huyo mkweo ama zake ama zangu. Anajifanya tajiri kumbe ananitesea tu mwanangu. Sasa mimi na yeye tutagawana majengo. Mimi Segerea, yeye ICU. Na siwezi kukuhadisia mpaka nile kikokotoa kinauma huku. Twende ukatengeneze chakula huku. Ha. Hali twende huku katengenezee chakula huku.
Sasa mimi nilikuwa kwanza nasuuza vyombo pale.
Unakaa tu huku nyuma unajificha ficha, watu wamerudi wana. Ingia huko twende.
Kuja tuzungumze kama wanawake. Najua hamna mkate mgumu mbele ya chai. Hebu naomba uzungumze na mmeo kama itawezekana, maana ametupa masharti magumu sana. Najua mdogo wangu mengine hatoyaweza. Kwa kama itawezekana, kile kiasi tulichotoa basi awafungishe ndoa, au mambo mengine tutakuja kujua hapo baadaye.
Hivi unadhani walioongeaga kwamba siri ya mtungi haijuae kata, unadhani ni wadanganya? Yaani ni waliona kitu kinachotokea au ambayo yashatokea. Kweli hana mkate mgumu mbele ya chai kama unavyosema, lakini kwa yule mzee Chafua, yule mzee Chafua, na sio kwamba humjui, yaani ni unamjua, unavyomwona kule nje na ndani ndio hivyo hivyo. Yaani mtu akimwangalia kama ni mtu, ila kitanda usichokilalia huwezi kujua kama kina kunguni. Lakini kwa kuwa hili ni jambo la heri, mimi nitaongea naye, huenda Mungu akashusha rehema zake.
Nitafurahi. Kwa kweli hapana.
Salma mwanangu, naomba ufuate yale yale masharti nilokuambia. Manake huyo kibwana chako, sijui kibwana chako hichi bado hakijamaliza mahari. Na nasikia fununu na tetesi tetesi kwamba nyinyi mnakutana kutana huko. Sasa ole wako. Ole wako siku niwakamate wewe na huyo sijui Dide, sijui Dide. Kitu nitakachokufanya wewe, muulize mamako ananijua. Nitasambaratisha viungo vyake vyote. Nikusambaratishe na wewe viungo vyako vyote. Maana nishawekea mipaka kupigana pigana simu jana, kusikia usiku unanong'ona tu, unanong'ona tu na simu. Na nilishakukataza na masharti unajua, nimekwambia kitaka kupigia mpigie mamako, simu ipite kwa mamako ije kwangu. Yeye kwa loudspeaker tusikie anachotaka kuongea.
Sasa mume wangu, wewe unataka usikilize maongezi ya mtoto ya nini? Mtu anaongea na mchumba wake, unataka usikilize ili usikie nini? Yeye tangia kukua kwangu kote sijawahi kuona uchumba kama huu. Baba, unaingilia mahusiano ya mtoto wako toka lini? Haya, unataka kusikia maongezi anaoongea Salma na mchumba wake. Wewe unajua anaongea vitu gani mpaka uyasikilize? Baba, ushakuwa mtu mzima, hebu jishikilie basi. Hebu mpe mtoto naye uhuru wake.
Wewe, mimi ndo mwanaume wa hii nyumba. Masharti yangu yote inabidi yafuatwe. Sijui umenielewa? Sasa basi, kama unataka kufanya hayo, sijui kupigana simu, sijui kufanya nini, hakikisha ndani hapa ameleta debe la unga, ameleta sukari, ameleta mchele, tule masotojo hapa. Utakuwa free wewe kuongea na huyo Dide wako. Sijui tumeelewana hapo?
Sawa, nimekuelewa baba, lakini baba, Dide ana nia mbaya.
Iwe ni ya mbaya, ni ya safi, ni ya chafu, ni ya potovu, mimi ndo nishakwambia. Na mimi ndo kidume hii nyumba. Nishamaliza.
Sawa, nimekuelewa baba.
Lakini ungejaribu kumsikiliza naye mtoto anachosema.
Nishamaliza kusema. Una uhuru hapo.
Baby, naona ushushie na matunda, maana dabi itakuwa ngumu sana. Oh.
Ila niliambiwa nisile sana na daktari.
Baby, usijali, msikilize.
Mzushi huyo, achana naye.
Hapana, pokea.
Halo? Unasemaje? Ofisini. Kwani uko wapi? Na shida yako nini? Sasa shida yako nini? Oh, okay. Sawa, sawa. Asante.
Hmm? Okay, Mungu, tuendelee kula matunda.
Nimependa sana kufanya kwa kazi. Ila cha msingi ongeza juhudi.
Usijali madam, hilo ni jukumu langu, nitakufurahisha.
Basi sawa.
Salma mwanangu.
Be baba.
Vipi mama, mbona hai hai unaondoka haraka? Hata babako huniagi?
Baba, nimechelewa kazini nawahi.
Unawahi kazini eh? Sasa sikiza mwanangu, hapa hali imekuwa tete. Nimehangaika jana usiku kucha kuitafuta hela angalau asubuhi kupata staftahi hapa. Tumekosa. Sasa hebu jikague kague mwanangu hapa. Jiangalie angalia hapo. Mwanake do.
Baba, mimi nimebaki na pesa ya nauli tu.
Ah, una hela wapi mwanangu? Hela nauli hapo tu unatembea. Hebu jiangalie mwanangu, angalau dada zako, kaka zako ndani na mama yako. Hivyo unaweza kutoa chanja kweli? Eh? Unaweza kutoa chanja wazazi wako na wadogo zako? Hebu jiangalie mama hapo, jipekue pekue kidogo. Mama, maneno si ndo haya. Sasa mbona hii mwanangu?
Sina nyingine baba. Baba.
Ah, taratibu, hebu jiangalie angalia mwanangu.
Sina nyingine.
Ah, basi wewe. Sasa sawa basi. Baadaye jioni nitapita pale. Ule mshahara utakopoa jioni ule nitaupitia pale ili tuje tufanye mambo nyumbani mwanangu. Sawa?
Sawa.
Haya, wahi kazini mama.
Ujumbe wako nimeupata mwanangu, na umenisikitisha sana tena sana. Maamuzi unaotaka kuchukua kiukweli ameniumiza.
Lakini nakuomba unipe chance mimi kama mama ili niweze kukaa na familia yangu niongee nayo. Sasa hivi hali ni ngumu jamani. Na kutokea vijana kama nyinyi sasa hivi ni wachache. Sasa hivi vijana wengi ni wadanganyifu. Lakini wewe umejitoa kimwili na kiakili. Wewe naomba uniamini mimi. Mimi nitakaa nao chini na nitaongea nao. Na imani mambo yataenda kama tulivyopanga.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila kwa hali kama itakuwa inaendelea hivi, mimi nitachoka zaidi, kwa sababu mnanikatisha tamaa. Inanifanya hata ndoa yenyewe kuingia nione ngumu kutokana na mambo ambayo baba mkwe ananifanyia. Wewe mwenyewe mama unaona. Basi kama umezungumza naye, jaribu kuzungumza naye basi na yeye awe na roho mzuri, basi asinifanyie vituko ambavyo mimi sasa hivi anavyonifanyia. Mimi nachoka, yani mimi nachoka yani.
Basi wewe usijali mwanangu. Mimi nitajitahidi, nitaongea naye. Kwa sababu hamna mzazi anayependa mtoto wake aharibikiwe. Mimi nitaongea naye na nitazidi kuongea naye na hili jambo litaenda kwa uwezo wa Mungu. Wewe usijali. Kwa sababu kila jambo heri huenda kwa heri. Kwani ondoa shaka, niamini mimi.
Sawa, kwa kuwa mimi sina shaka kabisa.
Ah, karibu.
Una maana gani kusema hivi?
Nataka ukumbuke, maana naona umeanza kutoka nje ya agano.
Hofu yako tu. Siwezi kulisaliti agano.
Nani mwingine wa kutuzuia?
Hakuna zaidi ya mioyo yetu.
Basi sawa, leo utashinda hapa, hakuna kwenda ofisini, sawa?
Sasa wewe ukisema mama, nani mwingine wa kupinga?